Asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana tumeanza semina yetu yenye kichwa kinachosema ina adhimu inayosema ACADEMIC EXCELLENCE, ambayo tunaongozwa na mstari ule wa Danieli sura ya 6 na mstari wa 3 ambao tumekuwa tukiona ile jana. Tumeangalia baadhi ya maeneo, na kwa wale ambao mnakumbuka na wale ambao mlikuwepo, tuliangalia baadhi ya mambo ile siku ya jana, siku ya kwanza. Naona sijui nani yetu haikuonyesha vizuri. Hebu tuende mbele, tusogee kidogo. Kwa wale ambao hamkuwepo jana, kuna vitu tulijifunza, kuna mahali nataka tufike ili tuanze kuona. Twende tena mbele, tusogee kidogo tena, twende tena. Danieli sura ya, naomba mnirudishie hapo kwenye Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa 3 anatuambia kwamba basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Tusogee mbele, mtu wa Mungu. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tukiangalie. Ukisoma kwenye Danieli 2:16 anasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ya ile ndoto. Mungu afumbua ndoto ya mfalme Nebukadneza. Sogea mbele kidogo. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jana tuliangalia mambo, sijui tulifika mangapi watumishi, kama mnakumbuka, kwa wale mliokuwa mnaandika, manne. Jambo la kwanza jana tulisema kwamba ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. Warumi sura ya 8 mstari wa 35, nikisoma mstari wa 37, mstari wa 37 unatuambia kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyefanyeje? Aliyetupenda. Lakini kwenye waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana yake tafsiri ya haraka kwamba kuishi maisha ya ushindi kwa yule ambaye amezaliwa mara ya pili au aliyoko ndani ya Kristo sio kitu cha kukipambania au sio kitu fulani fulani, ni sehemu yako kwa sababu uko ndani ya Kristo. Yaani ni sehemu ya kila aliyezaliwa mara ya pili kuishi maisha ya ushindi. Lakini tukaangalia jambo la pili, hebu tuende haraka haraka kidogo. Jambo la pili tukasema kwamba ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa kila aliyoko ndani ya Kristo, tukasema aishi maisha ya utawala, authority or dominion. Mwanzo 1:26 inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Halafu anasema kwamba wakafanyeje? Wakatawala. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema let them have dominion, au kwa lugha nyingine, tafsiri zingine za Biblia anasema let them have complete authority. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende jambo la tatu. Jambo la tatu la haraka. Hili jambo sikulizungumza jana. Ni mapenzi ya Mungu. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha ya maongezeko au kuongezeka. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Naomba unisikilize kwenye hili eneo kwa makini sana. Ni mapenzi ya Mungu kila ambaye sio tu aliyezaliwa mara ya pili, yeyote ambaye ameumbwa na Mungu kaletwa duniani, ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha ya maongezeko. Sasa nisikilize, wanasaikolojia wamefanya tafiti kuzunguka dunia nzima, wakagundua kwamba chanzo cha furaha, chanzo cha kudumu cha furaha ya mwanadamu Chanzo cha kudumu hapa, hao ni wanasaikolojia. Chanzo cha kudumu cha furaha ya mwanadamu, wanasaikolojia wanasema kwamba mwanadamu yeyote pale ambapo anakuwa ameongezeka au kitu fulani kimeongezeka kwenye maisha yake, kinapelekea furaha ya kudumu sana kwenye maisha ya mtu. Mfano, kwa mtu ambaye amepata mtoto, wale watu ambao wamepata watoto, ukipata mtoto ukakaa nako katoto ukawa nako tu muda wote, halafu kale katoto hakatambai wala hata hakakai, kila siku umekabeba tu, kitakachotokea watu hao wataanza kuhangaika. Sio katoto hakapumui, katoto kama kanapumua kama kawaida, lakini watu hao wataanza kuhangaika kutafuta namna, kwa nini mtoto wetu hakui? Wewe mwenyewe ukipanda mbegu, miongoni mwa kitu ambacho utaanza kukiona baada ya kupanda mbegu, kama haijatokezea, utaanza kujiuliza, je, mbegu hii imekufa ama kuna kitu gani kimetokea? Nisikilize kwa makini sana. Ndio maana mwanafunzi anapofaulu mitihani anashangilia maongezeko, anapofeli mtihani anashangilia. Kwa nini? Hakuna maongezeko. Wewe mwenyewe ulipofaulu darasa la 7 au darasa la 4, kuna namna fulani ya furaha yako iliongezeka. Ulipofaulu darasa la 7, kama tungekuwa tuna measure, kichwa chako kiliongezeka zaidi kuliko darasa la 4. Ulipofaulu form 4, kichwa chako kiliongezeka zaidi. Yaani maana yake ulianza kufili tofauti na vile ulivyokuwa darasa la 7. Ulipoenda A level ukafaulu, kuna kitu kiliongezeka. Ukitoka hapa ukaenda huko mtaani ukajiajiri, mambo yakawa yanaenda vizuri, ama ukapata kazi, kuna kitu kinaongezeka kwenye eneo la furaha ya maisha yako. Kwa hiyo wanasaikolojia wakasema kwamba mwanadamu anapoongezeka, kuna sehemu ya ongezeko la furaha kwenye maisha yake linaongezeka. Na kanuni ya maongezeko ni kanuni ya Mungu na ni kanuni ya taasisi za dunia hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukienda huko mtaani, tuko na watumishi hao wanajua Mungu alinipa neema. Siku moja nikawa na wa interview, tulikuwa tunaka ofisi yetu pale Mwananyamala, Dar es Salaam. Sasa nikawa na wa interview watu, tulikuwa tunahitaji watu wa sales and marketing, watu wawili tu. Nikawa na wa interview watu. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuja kujifunza, nilikuwa nauliza swali moja tu kwamba utaifanyia nini kampuni yetu? Makampuni mengi yanakuuliza hivi, utaifanyia nini kampuni yetu au utaifanyia nini taasisi yetu? Sasa hiki kitu nataka nikirelate kwenye masuala ya kiroho. Kwenye masuala ya kiroho, Mungu mwenyewe anazingatia sana watu wake kwenye eneo la maongezeko. Mungu anapenda sana watoto, lakini Mungu hapendi utoto. Mrithi awapo mtoto ni kama nini? Mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Na alipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nilipoenda kwa watoto nilisema kama mtoto. Paulo anazungumza, anapozungumzia utoto anazungumzia ule uchanga wa ukuaji wa kiroho. Anasema hata anakuja kukonsida kwamba wale watoto katika imani wanapewa nini? Maziwa yasiyofanyeje? Yasiyogushiwa. Kwa nini anazungumzia about growth, about multiplication? Tunapozungumzia kuhusiana na maongezeko ni kanuni ya Mungu. Nisikilize. Nisikilize pointi hii ya msingi sana, kwa makini sana. Mtu yeyote aliyoko ndani ya Kristo, mtu yeyote aliyoko ndani ya Kristo tunamtofautisha na mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la kuzaa matunda. Eneo la pili ni eneo la kutatua changamoto. Mtu yeyote aliyoko ndani ya Kristo tujue kwamba maturity yake ikoje. First, Lazima tumpime kwenye eneo la kuzaa nini? Matunda. Second, lazima tumpime kwenye eneo la kutatua nini? Changamoto. Sasa nisikilize. Unapopewa ajira mahali popote pale, wanachokonsida, wanakonsida huyu mtu ataweza. Wengi hapa mmefanya mathematics, linear programming, masuala ya maximizing and minimizing profit, si wengi tumefanya? Sasa wanapokuambia kwamba huyu mtu je, anakuja kuifanyia nini kampuni? Ataongeza uzalishaji kwenye kampuni au atailetea kampuni faida? Mtu huyu atakuja kutoa mchango kiasi gani kwenye eneo la kutatua changamoto zilizoko kwenye kampuni? Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Kitakachokufanya wewe uwe na value kwenye kampuni sio muda uliokaa kwenye kampuni, ni excellence. Bwana asifiwe. Ubora ndo unakufanya uweze kukaa. Kwa mfano, kwenye vituo vingi vya televisheni hapa nchini na redio, Clouds ni miongoni mwa kituo ambacho kina watangazaji ambao wengi wengi wanasema kwamba watangazaji wao wana ubora mkubwa sana katika, yani wana ubora mkubwa sana, na asilimia kubwa wengi wanasema ndo kituo ambacho kinalipa watu vizuri. Ukijaribu kukaa chini ukaanza kufanya tathmini kwa mazungumzo kama hayo, unakuja kugundua kwamba kumbe watu wanathaminiwa sio kwa sababu wamekaa kwa muda mrefu, ila kwa sababu ya ubora, excellence. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nisikilize kwa makini sana. Tunapozungumzia kanuni ya maongezeko, ni kanuni ya Mungu. Mungu alipoumba vitu vyote ambavyo ni hai, alizingatia kanuni ya maongezeko. Kwenye kila kiumbe hai Mungu aliweka mbegu. Aliweka mbegu. Biblia inasema akaumba miti yote, na kwenye miti ile ambayo ilikuwa na matunda, ndani ya tunda akaweka nini? Mbegu. Sasa nisikilize, popote ambapo unakuta Mungu ya baraka, kilichofuata ni nini? Zaeni mkaongezeke, multiplication. Kwa hiyo anasema Mungu akasema, 28 anasemaje? Oh my God. Anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, moja, zaeni; mbili, mkaongezeke. Ni kanuni ya Mungu, watu wake waongezeke. Kama kanuni hiyo haijafikia kwenye eneo la kuongezeka, miongoni mwa kitu ambacho Mungu atakifanya, atachunguza huyu mtu, shida iko wapi? Yamkini shida ni yeye mwenyewe au kuna demonic spirit ambazo zimeachilia spirit of delay. Kitu chochote ambacho tunakiona, nimekiandika nafikiri sasa kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Kitu chochote ambacho unakiona ili kiweze kudumu lazima kianzie rohoni. Kama hakijaanzia rohoni hakiwezi kudumu. Uumbaji wa mwanadamu, Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anaumba utu wa ndani wa mtu. Ukienda Mwanzo 2:7 anasema akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu. Kuna maneno mawili tofauti. Mwanzo 1 akaumba, lile neno kwa Kiingereza tunaita ku create. Halafu Mwanzo 2 akafanya, ambayo ni kuform. Formation and creation. Formation ni kitu ambacho kinakuwa manifested kwenye ulimwengu wa mwili, kile kinakuwa formed. Kitu unachokitaka kiwe manifested kwenye ulimwengu wa mwili, sharti kama unakitafuta kwenye maombi, sharti ukicreate kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho inafanyika creation, kwenye ulimwengu wa mwili ni formation.
Ndio maana Biblia inazungumza kwamba Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwenye Mwanzo 1 anasema hivi. Mwanzo 1 anasema kwamba Mungu akasema huyu mtu tumuumbe. Na kwenye Biblia ya Kiingereza ametumia neno kuumba kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Huku anatumia neno kufanya, maana yake ni kwa ajili ya kitu cha ulimwengu wa mwili. Power ya Mungu alionayo, ana power ya create, power ya kurestore, ambayo power hiyo ametupa na sisi pia ya create, kufanya restoration na kadhalika na kadhalika. Sasa sitakimbia hapo kwenye hayo maeneo. Naomba tusogee tuangalie jambo jingine ambalo yamkini sikulizungumza siku ya jana. Tuangalie jambo jingine. Ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha ya ushindi, ni mapenzi ya Mungu kuishi maisha ya utawala. Ubora au kuwa bora sio zawadi, it's not a gift. Hiki kitu jana nimekielezea. Mtumishi, sogea mbele kidogo. Nataka sasa tupate tafsiri ya excellency kwa muktadha wa Biblia. Ile tulipata kwa muktadha wa maneno tu ambayo tulikuwa tunakutana nayo ya kwenye dictionary na maeneo mengine ambayo tuliangalia siku ya jana. Twende tuangalie ile definition ya excellency ambayo nimeiandika hapo, tunataka tuione definition ya excellence. The meaning of excellence. Excellence is defined as highest quality, superior standard, extremely good, maximum quality. Sasa tunataka tuangalie kulingana na neno la Mungu, excellency ina maana gani? Twende kipengele kinachofuata. Anasema roho bora, spirit of excellence is the spirit of wisdom and the revelation in the knowledge of God. Sasa nataka hapa urudi vizuri kabisa uelewe kitu ambacho tumekiandika pale. Shuka chini, nimekuwekea kitabu cha Waefeso, shuka chini. Anazungumzia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kama una King James Version, naomba unifungulie, nataka tuunganishe ili uelewe kwa nini hii maana tumeitoa hapa. Hauna? Ukisoma kwenye King James Version inasema hivi, nataka nisome kitabu cha Mithali sura ya 17. Usisome New King James Version, soma ile ya zamani, kuna kitu wamekiandika hapo hivi. Mithali 17:27. Mithali 17:27 inasema hivi. Naomba uangalie hili neno ambalo wamelitumia. Mithali 17:27 kwenye King James Version anasema hivi: He hath knowledge speaketh his words, and a man of understanding is of an excellent spirit. A man of understanding, anasema, is of an excellent spirit. A man of understanding. Anasema kwamba azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Halafu anasema na mwenye roho ya utulivu.
Lile neno roho ya utulivu amezungumza huku kwamba ni spirit of excellence, ambayo ni excellent spirit, a man of understanding. Sasa understanding hii ambayo anatuzungumzia inatoka wapi? Anasema kwamba turudishie maana ambayo tumeiweka pale, turudishie maana pale kwenye ile sehemu ambayo tumeiweka. Anasemaje? Maana kwenye maana, rudi tu, ametuambia kwamba a man of understanding ni mtu ambaye ana excellent spirit. Sasa kwa muktadha wa Biblia, excellency ni nini? Twende turudishie mtumishi. Imegoma, imemgomea. Sasa nataka tuendelee. Tunapozungumzia excellency ni kitu cha muhimu sana wapendwa. Jana nilizungumza nikasema kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao unachunguza sana habari ya quality control, iwe ya bidhaa, iwe ya taaluma, ya kitu chochote kile. Tuko kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Sasa ulimwengu huu unampromoti mtu sio kwa sababu ya GPA yake. Nimeobserve vitu vya namna hii. Sijakwambia kwamba usipate GPA nzuri. Unampromoti mtu kazini, promotion kazini, promotion kwenye eneo lolote, wanampromoti mtu ambaye ni excellent person. Danieli, Biblia inasema alidumu kwa zaidi ya vipindi vinne katika rijimu tano za kiutawala. Nitakuonyesha kule mbele tumeandika. Katika vipindi vyote ambavyo Danieli alidumu, Biblia inasema sio kwa sababu alikuwa na akili sana, kwa sababu wote walienda kusoma elimu ya Kikaldayo na walienda kusoma lugha ya Kikaldayo. Maana yake wote walispendi miaka mitatu wakipewa gumu na Nebukadneza. Yeye Daniel na wenzake wakakataa gumu la Nebukadneza. Miaka mingapi? Mitatu. Miaka mitatu wamesoma elimu ya Kikaldayo na lugha ya Kikaldayo. Maana yake walisoma linguistic na elimu ya Wakaldayo. Baada ya hapo wote walikuwa wamesoma, lakini miongoni mwa hao wote alitokea mmoja anaitwa Daniel. Biblia inasema alionekana kuwa, yani baada ya makorokoro yote hayo yamepita, Daniel kwa sababu ya roho bora ikiwa ndani yake aliwekwa juu kuliko wengine. Sasa mtumishi, tusogezee mbele tuone. Tunataka leo tuangalie vitu kadhaa. Principles of excellence. Principles of excellence. Mara ya kwanza nilipoanza kujifunza somo hili, sisi wote ni vijana, sisi wote ni wanadamu, bado tuko duniani. Katika maisha yangu ya kukua, iwe ya kuhudumu, iwe ya shule, iwe ya kupambana huko mitaani, kuna kipindi ambacho nilijikuta naweza nikakutana na watu muhimu sana, halafu nawapoteza kwa haraka sana. Naweza nikakutana na opportunity nzuri sana, halafu inapotea haraka sana. Nikupe mfano huu. Leo nikiwa niko pale nyumbani, nikawa nimepigiwa simu. Waga tunafanya hizo masuala ya biashara. Nikapigiwa simu kutoka Dar es Salaam, kuna mtu aliweka oda kwetu ya kununua sanamu za Christmas, yeye ni padri. Sasa zile sanamu tunazinunua, tunazitoa India. Wanatoaga India au Italy. Sasa akasema tuna haraka sana, tunatakiwa tuipate hiyo sanamu ndani ya, ikiwezekana ndani ya siku 4 hivi iwe imeshafika, kwa sababu inahitajika kwa ajili ya Christmas.
Sasa waliongea na mimi last week, nikawa nimemwagiza kijana akawa ameenda dukani kule India. Ameenda dukani mahali ambapo tunazinunuaga, wakiwa wameweka oda wa Katoliki ofisini kwetu. Alipoenda ile kijana akanitumia bei zote, mimi nikawa tu zile bei na picha na bei na forward kwenye WhatsApp jinsi zilivyo. Nikawa namforwardia yule father wa Katoliki, namforwardia, akasema nataka sasa mniletee ile sanamu ambayo ni 52,000, rupia 52,000. Nikamwambia sasa sanamu hiyo inabidi afanye deposit ya pesa, akishafanya deposit ya pesa ili tukafanye purchases, mzigo wake ufanyeje, urudi aje auchukue ofisini. Baada ya kusema hivyo akasema sawa, nimemwagiza mtu akafanye deposit. Yule padri akanitumia receipt, wameshafanya deposit benki ya kwenye akaunti ya ofisini kwetu tayari, alafu ananiambia kwamba nimeshafanya deposit tayari. Baada ya hapo nikampigia yule mtu nikasema kwamba nenda kwenye lile duka ukanichekie ile sanamu nataka niinunue, alafu ipeleke godown ikafungwe kwa ajili ya kuja na ndege. Baada ya kusema hivyo nikaanza kupitia, maana alinitumia hadi zile video clip za zile sanamu ambazo zilikuwa zinatakiwa zichaguliwe na padri. Nilipoanza kuiangalia, kuna video nikaiangalia ya ile sanamu aliyoichagua, nikaona kuna lebo ambayo wameandika price. Yule kijana yeye alinitumia 52,000 rupia, ambayo ni makadirio ya kukaribia milioni 2 ya Kitanzania. Nikamwambia kwamba sasa mbona kwenye hii lebo naiona kwamba imeandikwa 43,000. Kwa naongea naye leo asubuhi. Nikamwambia imeandikwa 43,000. Akanipigia, nikamwambia naomba tuchati kwa sababu sitaweza kupokea simu kwa sasa hivi. Akaniambia akasema hiyo ni product number. Sasa mimi ananiambia maneno hayo, mimi ni mzoefu. Nikamwambia duka hilo nilishawahi kufika na alifahamu. Hakuna, yani hilo duka haliwezi kajaza products mpaka zifike 42,000. Nikamwambia haiwezekani, hiyo ni price. Nilipomwambia hiyo ni price, akanitumia voice note, akaniambia kwamba bwana, mimi niliona kwamba niongezee bei kidogo, si unajua nauli na nini. Nikasema mimi nimeishi huko, nauli tulikuwa tayari tumeshaongea umetumia kiasi gani, tulikwambia kwamba tutakuwekea nauli tukianza kutuma fedha. Sasa nilichokifanya nikamtafuta Mhindi ambaye nafahamiana naye, nikampa namba ya ile duka, nikamwambia naomba uniulizie hiyo bidhaa wanauza shilingi ngapi. Yule Mhindi akaongea nao akasema wanauza 42,000, wanakupa discount unanunua kwa 39,000. Sasa nikamrudia yule jamaa nikamwambia kwamba mara ya kwanza nilipokuagiza ulitumia rupia kiasi gani? Akaniambia nilitumia toto ilikuwa ni rupia 1,000 ambayo ni almost kama 30,000 ya huko. Ni kwa kawaida mimi najua labda alienda na train go and return rupia 20. Yeye akasema nilitumia rupia 1,000. Nikasema haina shida. Nikamwambia kwamba watu walioweka oda ile wamesha cancel, kwa hiyo hatutaweza kuendelea na biashara, nitakutumia tu hiyo rupia 1,000 kukompensate nauli yako. Nikampigia yule Mhindi nikasema tuendelee na biashara. Nikamwambia nataka nilipie, akasema tena hawa wanafanya delivery, wanaweza wakaleta mpaka ofisini kwako. Nikamwambia, nikampa address, nikamwambia naomba ulipie halafu ufanye delivery. Yule jamaa akanipigia simu akaniambia, da, yaani najutia tumekosa hii kazi. Nikamwambia ni kweli kazi hii tumekosa, sisi wenyewe ndo tumemesa. Nikawa namwambia, nikaanza kumwelekeza, nikasema Wakatoliki wanatupa tenda nyingi sana. Lakini sasa nikamwambia wewe tenda ya 40,000 na ni tenda ndogo sana. Kama tunawasaidia tu, tukifanya vizuri tuka maintain ile trust tulionayo kwao, Watatupa tenda kubwa zaidi kuliko hiyo. Nikamwambia sasa tumeshamisi hii tenda. Lengo nilikuwa nataka tu mimi huyu mtu ajifunze. Nikaanza kukumbuka somo tunalojifunza about excellence. Nimekutana na watu wengi sana katika maisha haya tunayoishi ya kutafuta na kufanya nini. Watu wengi sana tuna haraka, na mimi nilikuwa nayo. Ukiwa na haraka utaanguka, utajibamiza, halafu utainuka. Siku ukiinuka utasema okay, kumbe hapa kuna mahali nilianguka. Sasa hapo ndo unasetwa, akili yako inakaa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha haya yote ambayo tunaendelea nayo, tunapojifunza about excellence, jana nikawaambia mimi nitazungumzia excellence in general kwenye academic, kwenye masuala ya business. Mimi ni mjasiriamali, napenda sana kufanya ujasiriamali. Kwa hiyo ukienda kwenye ujasiriamali, excellence inamata sana, na ukienda kwenye private organization ndo utaelewa nini maana ya excellence. Lakini ukienda kwenye government organization wengi hawajalijali. Bwana asifiwe. Tuendelee, mtu wa Mungu. Sasa yani kitu cha kwanza nilipoingia wakasema organization inadaiwa zaidi ya dola 35,000. Tukambana mtu wa Wizara ya Fedha, tukagundua organization ilikuwa na akaunti za benki ngapi? Mbili. Wanaombea zote zina majina ya organization, wanaomba kwa sponsors, wana sponsor hela nyingi, halafu zile hela nyingi zinaingia kwenye akaunti ambayo organization haijui, lakini ina jina la organization. Nikasema naunda auditing department kwa kila nchi na kwa kila ukanda, tuwe na auditing department, tuwe na maauditor ambao kwa kila baada ya miezi mitatu watasubmit ripoti zao na watazisoma kwenye General Assembly. Baada ya kuanza hiyo michakato, nikamwambia dada mmoja alikuwa ni speaker kutoka Togo, nikamwambia kwamba cha kufanya tunaandika, tunaleta kwenu mapendekezo kama executive committee, tunaleta mapendekezo yapeleke bungeni, tunataka mtufanyie amendment ya katiba. Nilipoanza kugusa hayo maeneo, wale founders wakaja juu. Katika maisha yangu, maamuzi ambayo niliwahi kuyafanya magumu, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 5, nikawaambia wale ambao walikuwa ni wasaidizi, walikuwa ni PA wangu, personal assistant, nikawaambia nataka kuresign hii position. Wakaniuliza kwa nini, nikasema kumekuwa na msuguano, mimi ndo operational officer, lakini msuguano umekuwa mkubwa kati ya mimi na advisory board pamoja na board of directors na board of founders. Nataka unisikilize, kuna kitu nataka kufundisha cha excellence. Tunapozungumzia excellence, excellence inakukosti kwenye mazingira mengi. Watu wengi waliochagua kuishi kawaida wamechagua kuishi kwa kutamani kupigiwa makofi. Watu wengi waliochagua kuishi ordinary and average life ni watu waliochagua kuwa wa kwanza, sio kuwa the best. Excellence inatazama kwanza mtu ambaye ana prefer kile ambacho ni the best, halafu baada ya hapo position ya kuwa wa kwanza inakuja yenyewe. That is excellence. Daniel hakukompiti na mtu yeyote. Daniel hakukompiti na mtu yeyote. Alidecide kwanza yeye mwenyewe awe vizuri kwenye eneo la ubora. Lakini tunapozungumzia association with the excellence ni kitu cha muhimu sana. Niliandika maneno hapa ambayo Biblia ya Kiswahili inasemaje? Biblia ya Kiswahili inatuelezea maneno, inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. It is a clear thought, scripture, that company affects quality and destiny. Nimewahi kuwa kwenye group discussion hata za hapa chuoni. Ukikaa kwenye group discussion ya watu ambao wao wanapenda mambo ya kawaida kawaida, yule ambaye amedecide to be an excellent person, wanamwambiaga huyu naye waga na complicatisha mambo, penda complicatisha mambo. Haleluya. Wapo watu wanaokompliketisha mambo na wengi hatuwapendi. Kwa nini? Kampani ya watu wanaofanya mambo kawaida, utawakuta wote wanafanya mambo tu nini? Kawaida. Na asilimia kubwa kwenye dunia hii watu ambao wamedecide about excellence ni wachache. Wa maelekezo, hebu mwambie jirani, bila maelekezo hakifanyi. Sasa kwenye ufalme huu ukitaka kujifunza kwa habari ya excellence kwa Daniel, lazima ujifunze uwe mtu wa kufuata details, wa kufollow details. Kuna watu hapa akishajua kwamba hii ni university examination, kwamba tu hapa maelekezo yatakuwa ni yale yale kama yuia mwaka jana, akishika booklet ni kuanza kuandika. Hata watu hawafuati instruction, anajua kwamba ngoma ni ile ile. Daniel, sasa naomba usikilize kwa makini sana. Sitaongea kwa muda mrefu sana kwenye hili eneo, lakini ukisoma kwa Yusufu ile Mwanzo 41:1-6, lakini ukienda kusoma kwa Luka, tuende kwa Luka. Kwanza Mariamu akashtuka, hii ni salamu ya namna gani? Yaani hajawahi kusikia salamu ya namna hiyo. Akamwambia kwamba Bwana yunao, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako umefanyeje? Umebarikiwa. Akasema kwamba utapata mwana naye sijui atakuwa mwokozi sijui ni nini, akatoa maelekezo. Sasa angalia, Mariamu alikuwa makini sana kwenye maelekezo. Akamuuliza, yawezekanaje neno hili? Kwa maana mimi sijui mume. Alikuwa anajua kwamba kanuni ya hapa duniani, ili mtu azae lazima kwa mtu mume na mtu mke wakutane. Akauliza, kwenye maelekezo yako sijaona utaje labda Yusufu aliyenichumbia au mwanaume mwingine ambaye nitakutana naye. Akamwambia, sikiliza, kuna maelekezo mapya hapa, hautazaa kama wanadamu wengine wanavyozaa. Kuna maelekezo mapya ambaye uvuli wa Roho Mtakatifu utakufunika juu yako. Alafu akasema, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hayo ndiyo maelekezo. Akaelewa Mariamu akasema, kumbe maelekezo ndo yako hivyo. Mimi nilikuwa sijaelewa kwa sababu ulikuwa bado umenipa maelekezo nusu. Nisikilize, ufalme tuliopo ni ufalme wa maelekezo, na mtu ambaye anataka kuwa mtu bora ni mtu anayefuatilia vitu kwa umakini. Daniel na Yusufu ukiwasoma kwenye Biblia, Daniel aliposimuliwa ndoto alienda kuwahadisia akina Meshaki na Abednego na wale wenzake akina Meshaki, Shadrach na Abednego, akawahadisia jinsi ilivyokuwa, halafu ndo akaingia kuomba jinsi ilivyokuwa. Kamsome Yusufu alipoanza kuitafsiri ndoto hakupunguza hata kimoja. Alimwambia kwamba sikiliza mfalme, ile miaka 7 uliyoota ikuwa iko hivi hivi na hivi, itakuwa ni miaka 7 ya shibe. Katika miaka hiyo Mungu ametupa nini? Maelekezo. Kwa Mungu anaposema ulituma neno nalo hututoa kwenye maangamizi, hutuma maelekezo. Neno lake limebeba maelekezo yake Maisha yako. Tumishi, hebu sogea tu, kuna kisehemu kimoja nimalizie na neno. Commitment to excellence, twende kinachofuata namba 5, ethics and integrity. Ethics and integrity. Naomba nizungumze hichi kitu. Ethics and integrity. Unakumbuka Danieli, kuna kitu ambacho walikifanya, walitufundisha about ethics and integrity kwa hali ya juu sana. Walisema kwamba hatutaweza kuabudu. Unajua kwamba baada ya lile sanamu kuwekwa, wakasema filimbi zikilia, ngoma zikilia, yani kama sisi tunavyopiga mziki hapa. Wakasema kwamba kila mtu mahali popote atakapokuwa atainama na kulisujudia sanamu. Wakafanyeje? Wakamwambia mfalme, vitu vyote tulifanya, mlipotubadilisha majina hatukukataa. Kwenye chakula sisi wenyewe tulibadilisha, lakini kwenye hili eneo tumevuka mipaka. Hili eneo lazima tulinde ethics and integrity, uaminifu tulio nao kwa Mungu wetu. Excellence ina depend na ethics and integrity kwenye kila eneo. Hauwezi kuajiriwa mahali ukaenda ukafanya beyond their moral values. Lazima urespect vile vilivyoweka. Sasa tunapojifunza excellence hii ya kwenye Biblia, tunaona vitu vingine lazima tuobey ethical values ambazo zimewekwa na Mungu kwenye maisha yetu. Lakini anatufundisha kwa habari ya integrity. Niliandika kitu cha ajabu sana. Hebu twende tusogee mbele kidogo, mtu wa Mungu. Excellence has a commitment on ethics and higher morality. Integrity is the integration. Integrity is the integration of your words and behavior or actions. Integration of your words, unachokisema na namna unavyo behave, hiyo ni integrity. Lakini ethics ni unavyo believe na namna unavyo behave. Daniel alishow vile anavyo believe na namna anavyo behave. Walimwambieje kwanza mfalme? Akina Shadrach, Meshach na Abednego walisema hivi, tuko tayari kuingia kwenye nini? Kwenye huu moto, lakini hatuko tayari kuabudu hii sanamu. Maana yake ni nini? Ilikuwa inazungumzia ethics, kile ambacho una believe na vile unavyo behave. Lakini ilitufundisha kwa habari ya nini? Ilitufundisha kwa habari ya integrity as an integration of your words and actions. Oh my God. Kwa kwenye maisha yetu siku zote, siku zote lazima tuweze kudecide, lakini kuwa na commitment, lakini tusisahau principle ya ethics and integrity kwenye eneo la excellence. Nisikilize dada, nisikilize kaka, utaingia kwenye mahusiano yanahitaji excellence. Utapata watoto wanahitaji excellence. Kama utasema leo hautatekeleza, ukasema kesho hautatekeleza, watoto hata kama hawatakuchana live wataongea kwamba father anazingua. Tunaelewana sawa sawa? Watasema nini? Mzinguaji. Ndo dunia tulionayo. Ukimwahidi mke au mchumba, leo imepita, kesho imepita, kesho kutwa.
Imepita. Ukija unakuja na maneno ya bra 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 bra, ndio ile pale unakuta mwisho wa siku anasema kwamba wanaume wote mama yao ni huyu ni mmoja. Bwana asifiwe, haleluya. Tunahitaji Mungu atusaidie kwenye hili eneo, kwa sababu Biblia inasema kuna hiki kitu kinaitwa excellent spirit. Hatuwezi tukamuondoa Mungu kwenye eneo la excellence. Danieli kilichomsaidia, hebu fungua Danieli 5:11 na 12, alafu tukimaliza kusoma tutasimama tu. Danieli 11:5, Danieli 5, halafu tutaangalia 11 na 12. Danieli 5:11 na 12. Tumishi umefika? Danieli 5. Hii hapa naomba uangalie kwa umakini sana. Anasema hivi: yuko mtu katika ufalme wake ambaye roho ya miungu watakatifu. Hawa jamaa walikuwa hawawezi kuweza ku identify ile spirit, yani roho ya Mungu mwenyewe ndani ya Daniel. Kwa hiyo walikuwa wanasema roho ya miungu watakatifu. Anasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na katika siku za baba yako nuru na ufalme na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Sasa nisikilize, tunapozungumzia spirit of excellence, hautakiwi kumwondoa Mungu katika manifestation ya hiki kitu. Kwa nini? Kama anasema roho ya miungu watakatifu iko ndani yake, kumbe kuna roho ya miungu wengine ambao sio nini? Sio watakatifu. Kwa hiyo utakapoenda kazini huko, utakapoanza kusoma na kila kitu utakachokifanya, kuna kitu unakihitaji ambacho kilikuwa ndani ya Daniel. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia kwenye eneo la consistency tunapozungumzia swala la excellence. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira utaenda, utafanya vizuri, watakuchukia, watakutukana. Sasa wewe unaweza ukaanza kupambana nao kwa sababu ndani yako kama tunda la Roho halijaumbika vizuri, utaanza kupambana na watu kazini, watu kwenye group discussion, kwenye kila kitu unachokifanya, hata kanisani. Changamoto tulionayo kubwa kwenye makanisa ya leo ni kwamba watu wengi hawafundishwi kwa habari ya tunda la Roho, na tunda la Roho ndo manifestation ya tabia ya Mungu kupitia mwamini. Wagalatia 5 tunapozungumzia upendo, uaminifu, utu wema, vyote vile kuwa na kiasi ni tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu.